Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakubalisha kuufuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo ikiwa ni tariki 3 mwezi wa Safar, mwezi wa pili wa Kiislamu mwaka 1447, ndio tunaanza kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala kuzungumzia kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya masahaba. Hawa ndio wale ambao, ndugu zangu, kama ilivyokuja katika mafundisho Allah katika waja katika kuchagua nani atakayeongoza umma huyu wa mwisho, alimchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika kuwachagua wale ambao watakaokuwa karibu ya mtume, watakaoshirikiana naye, akawachagua wale maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hawa ndugu zangu wote maswahaba wa mtume walikuwa ni waadilifu. Tukisema sahaba tunamaanisha ni mtu ambaye aliyemuona mtume akamwamini na akafa katika imani. Yaani tukisema sahaba tunazungumzia maneno matatu. Neno la kwanza ni mtu aliyemuona mtume sallallahu alayhi wasallam, hapana aliyemsikia, aliyemuona live. Hilo ni la kwanza. Kisha akamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika imani. Kwa hiyo tunasema ni nani? Sahaba. Ukitoa kimoja mwa hayo, lazima yaenee mambo mangapi? Matatu. Kwa hivyo wote walikuwa ni waadilifu na walikuwa ni binadamu, au sio jamani? Tukisema walikuwa ni binadamu ni kwamba yalikuwa mambo yanawatokea ya ubinadamu. Kwa nini tunatanguliza mukaddima kama vile huu? Pana hawa jamaa wanaitwa Mashia, wao wanapenda kuchukua ubinadamu wa maswahaba ndo wanapandia ngazi kuonyesha kwamba ni watu wabaya na nini, isipokuwa Ali, isipokuwa yani watu wa nyumbani kwa mtume, ya dini yao ni ya ukabila, wakajiita wao eti ni ahlul baiti, watu wa nyumbani kwa mtume. Kwa hivyo sisi tunaambia maswahaba wote walikuwa ni waadilifu na wote imani yetu sisi ahlus sunna wal jamaa ala manhaji salaf tunawakubali wote, sans exception, hakuna hata mmoja tunamtoa hivyo. Kwa mashia wenyewe wanakuambia Abubakar kafiri, Omar kafiri, Uthman kafiri, Aisha kafiri, Hafsa kafiri. Sasa jamani, hayo majina nimeyataja ikiwa na makafiri, atayebaki Muislamu kati yetu si nani? Naambieni kweli Waislamu, Abubakar akiwa ni kafiri, sisi hapa atakayebaki awe Muislamu atakuwa ni nani? Kwa hivyo ndio maana tunapenda tusome historia ya watu, Muislamu wasikie, usikie mihanga walioifanya, utashangaa wallahi.
Hichi kitabu ni kitabu ambacho kina majuzuu takriban 7, kimekusanywa kwa pamoja. Alhamdulillah, kuna vijana ambao niko na group natumaga ndani yake visomo, vijana wanafuatilia, tunasoma vitabu tofauti. Ni vizuri ndugu yangu Muislamu, na wewe unajiunga nasi. Kwa yule ambaye anajua kusoma Kiarabu ndio kikubwa tu hicho. Yule ambaye anajua kusoma Qur'ani, unajua kusoma Qur'ani, unasoma na wewe. Maana ni masomo unasoma huko nyumbani. Mimi nikisoma nikimaliza kurekodi hapa natupa mgrupu. Wewe nyumbani unapokea kile kisomo na uko na kile kitabu umeenda kukitolesha, tulikiweka PDF. Unakituma mgrupu, unaenda unakitolesha kule ku studio, ni studio eti kule unakitolesha na unamwambia yule wa studio asikutolee chote, maana itakuwa hela nyingi, akutolee juzu tu la kwanza, inawezekana anakata ni page 87, sio hela nyingi, 87 tu anakukatia juzu la kwanza. Unakuwa mwenyewe nyumbani unafuata kisomo na wewe unasoma, uko na crayon yako unafuata, utajikuta tumemaliza hichi kitabu na wewe uko nacho nyumbani na umekisoma. Muhimu sana ndugu zangu. Sasa watu tukiwafahamu utashangaa maisha yao ni kisomo cha hali ya juu, kisomo cha hali ya juu. Kwa hivyo kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba ni kisomo, kitabu kiliandikwa na Ad-Doktor Abdurrahman Rafit Al-Basha, ndio anamuita hivyo, ndio mtunzi wa hichi kitabu. Juzu letu la kwanza liko na maswahaba, ni maswahaba 10 nimekusanya. Sahaba wa kwanza anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu, ndio tutaanza leo. Sahaba wa pili anaitwa At-Tufailu ibn Amru ad-Dawsi. Sahaba wa tatu anaitwa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Sahaba wa nne anaitwa Umair ibn Wahab. Sahaba wa tano anaitwa Al-Barra ibn Malik al-Ansari. Sahaba wa sita, sahaba wa 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 7. Wa sita anaitwa Ummu Salama, mwana mama huyu. Sahaba wa mwingine anaitwa Thumamatu ibn Athar. Sahaba mwingine anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Mwingine anaitwa Amru ibn Jamuh, na sahaba wetu wa mwisho katika juzu la kwanza ni Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhum jamia. Hawa ndio ambao tutakaowapitia katika juzu letu la mwanzo. Tukianza na sahaba wetu wa mwanzo, ni sahaba ambaye anaitwa Saidu ibn Amir al-Jumahi. Said ibn Amir rajulun ishtara al-akhirata bid-dunya wa athara Allah wa rasulahu ala siwahuma. Said ibn Amir ni sahaba ambaye alirangua akhera kwa kutoa dunia. Ndio titre walimpa yeye katika maisha yake, na alimfadhilisha Allah na mtume wake zidi ya kila kitu. Maswahaba wako na wanakaga na wako walikuwa na kisi Allah alivyowagawa, walikuwa na vipaji tofauti. Kuna maswahaba ambao tukimzungumza utamsikia maisha yake ni vitani mwanzo mpaka mwisho, kama vile kina Khalid ibn Walid radiyallahu anhu. Yani yeye maisha yake yote yalikuwa ni vitani, kiasi ambacho kwenye mwili wake hawezi kufanya paa moja hivi, mkono unaashiria hivi, hatua moja hivi ya vidole hivi, isipokuwa pana makovu mwili mzima, mwili mzima. Na pana wengine utakutana walikuwa kwenye uwanja wa elimu wamebobea sana, na kuna wengine walikuwa wameipa dunia mgongo, wameipa nyongo, kama huyu sahaba ambaye tunaanza naye. Kana alfata Said ibn Amiri al-Jumahi wahidan min al-alafi al-muallafa. Alikuwa huyu kijana Said ibn Amir al-Jumahi mmoja katika maelfu na maelfu ya Makuraish, alladhina kharaju ila mantiqati Tan'imi, ambao walikuwa wametoka wakielekea katika sehemu inaitwa Tan'imi, fi dhahiri Makka, nje kidogo ya mji wa Makka, bida'wati zuamai Quraish, wakiitikia wito wa viongozi wa Makuraish, liyashhadu masra'a Khubayb ibn Adiy radiyallahu anhu, ili waende wakashuhudie mauaji gisi Makuraish wanataka wamuue swahaba mwingine ambao walikuwa wamemshika wamemteka nyara, anaitwa Khubayb ibn Adiy, ahadi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni mmoja katika maswahaba wa Mtume. Baada an dhafiru bihi ghadra, baada ya kumshika kwa kuvunja ahadi. Hapa inabidi tutofautishe swahaba ambaye tunasoma katika historia leo ni Said ibn Amir, lakini mwanzo wa historia ya huyu swahaba ilitokana na swahaba mwingine Said ibn Amir. Hapa tunazungumza alikuwa hajaslimu bado, ni kijana katika vijana wa Makuraish Maka. Katika vita ya kwanza iliyowakutanisha Waislamu na washirikina, vita ya Badr, Waislamu walikuwa takriban 306 wametoka sio kwenda kupigana vita, wametoka kwa ajili ya kwenda kuzuia msafara Makuraishi. Kwa nini ndugu zangu? Habari ilifikaga Madina. Unajua Waislamu walihama kutoka Maka wakahamia wapi? Madina. Wakaacha vitu vyote vyote vyote, manyumba yao wakaacha wamefunga. Makuraishi kwa asira, ilifikiaga wakati wakatoa amri ya kubomoa manyumba yote ya Waislamu wenye wameenda Madina na kupora vitu vyao, wakavichukua vitu vyote. Habari kamfikia Mtume kule Madina. Mtume akasema, na sisi msafara wao wa biashara unatoka huko nchi zingine huko, kutoka Sham unapitaka karibu ya mji wa Madina, na sisi ukija huyo msafara tutauziwia, tuchukue vile vitu badala ya vile walifanyaje, walichukua kule Maka, Madina, Maka. Wewe mnasemaje? Kuna dhulma, kuna dhulma hapo. Wamechukua vitu na sisi tunachukua vyao. Na huyo wakati maisha ya watu wako chini, kisha watu wametoka wako vibaya, halafu wanapora vitu vyao. Rasul akamwambia basi na sisi ikitokea hivyo tutakwenda. Ikatokea habari ya msafara, ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aandae maswahaba, akawaambia jamani, kuna msafara unakuja, twende tukauziwie. Huyo msafara ulikuwa unaongoza na swahaba, na yeye alikuwa hajaslimu. Allahu akbar. Alikuwa anaitwa Abu Sufyan ibn Harb radiyallahu anhu, kabla hajaslimu, na alikuwa na chuki kubwa dhidi ya Waislamu na aliua Waislamu wengi katika vita. Ndio maana ndugu zangu, ukimwona mtu awe awevyo, usimkatie tamaa. Wewe ni mtu wa motoni, umejuaje? Ulijuaje? Anaweza akaslimu akawa ni mkali katika uwanja wa imani akakushinda hata wewe. Tuna mifano mingi jamani, mingi tu. Mtu alikuwa anaanguka barabarani, siku alielekea hivi, anafanya maajabu. Ndio maana Allah akatukumbusha Mqur'ani, alikuwa anawaambia maswahaba, kadhalika kuntum min qabli famanna Allahu alaikum fatabayanu. Mwe msijigambi, mnasahau kwamba na mwe mlikuwaga hivyo zamani. Siona sisi tuko hapa, kuanzia mimi mwenyewe niko nazungumza mbele yenu na nyinyi mnanisikiliza. Kila mtu ana historia yake hapa, bongo kweli, kila mtu ana historia. Tukiifunua hapo utasha mushehe ndio kisa alikuwaga na yeye, unashangaa, unashangaa, unashangaa kabisa. Allah tunamuomba atusamehe kwa yaliyopita na atupe msimamo maisha yetu yote mpaka tuondoke tuko salama. Tena Allah anawaambia maswahaba, na mwe mlikuwaga hivyo, famanna Allahu alaikum, Allah akakupeni zawadi hiyo ya kufanya nyinyi muwe Waislamu, muwe watu wa msimamo. Na sisi tuna neema kubwa ya kuwa Waislamu halafu tena wa ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf. Maana kuna mtu mwingine ni Muislamu lakini yuko katika kundi potevu. Kwa hivyo maswahaba wakatoka hapa, nimetoka ili mnielewe, tunamkusudia huyu sahaba huyu wa pili ambaye Makureshi waliitana wakaita mji mzima, njooni mshuhudie kifo chake ili kuagaje. Kwenye vita ya Badri maswahaba na mtume wakatoka wakapata habari kuna msafara unakuja unaongozwa na Abu Sufyan, twende tukauziwie. Kwa hivyo mtume akuambia kama ni vita, na ilikuwa sio vita, ilikuwa tu kuzuia ile msafara. Wenye walikuwa wameongoza msafara makafiri waambia na mwe tokeni, nendeni ya mguu Maka, hivi vitu vyote vinabaki hapa. Kwa hivyo walitoka huko na tuwisu umoja mmoja ndio kwa na mpanga, hawakuwa na silaha, jua anajua hawakwenda kupigana. Abu Sufyan aliyekuwa anaongoza hiyo msafara akapewa habari ya kwamba wewe na Madina wametoka kwenda kuzuia msafara. Kwa mjanja sana kabisa, akageuza njia, lakini akatafuta mtu mmoja mpanda farasi, yule kijana mashuhuri mwenye anajua kimbia na farasi, wahi haraka Maka, kawafahamishe kwamba Muhammad ametoka na msafara, wanakuja, ametoka na watu wake, wanakuja kuzuia msafara, wanataka kupeleka hizi mali, waje Makuraish kuja kuokoa msafara wao. Habari iliyofika Maka, Amr ibn Hisham la'natullahi alayhi. Nikisema Amr ibn Hisham watu hatumjuagi, lakini kuna jina la pili nikilisema wote mtashtuka. Kaka ametoboa siri hapo. Abu Jahal, kafiri mbaya, baba wa ujinga. Walikuwa Maka kawaida wanamuita Abul Hakam, baba wa hikma. Maka akiingia barazani akitoa rai hivi wote mtashangaa. Lakini kwa kuupinga Uislamu akatoka cheo cha baba wa hikma akawa ni baba wa nini? Wa ujinga. Alikuwa Abul Hakam akawa ni Abu Jahal. Alivyosikia hiyo habari akasema, ndio fursa ya kumaliza Waislamu wote. Kakusanya Maka vijana wenye nguvu na silaha, watu zaidi ya 1000 wakaja njiani kuja kupigana, lakini yeye njiani akaweka nia ya vita. Abu Sufyan akageuza njia, akapita njia ya mbali. Mtume na maswahaba wakaongoja njia nyingine, kumbe keshageuza njia. Pita zile za maua nisi masijuaga zile. Hapa kwa Nyarumanga nyingi sana. Unaingilia hapa unatokea pale. Zamani municipal kwa kitufuata Buyenzi tunawachia raja kwa hiyo. Mama mnaikaa tu hapa hivi tu, wakitokea tu pale mnaingia hapa. Natokea kule. Hagie lachie. Wanakamata wajomba wenzao tu. Sisi tunatoa mjini hata umoja kuwahi kukamata hata siku moja, njia za mauani. Sababu Sufyan alikuwa anazijua, akachimba korosi huko, ya Allah. Akafika mbali, kisha akatuma mjumbe wa pili kwenda kuambia Makureshi, bana, msingoji kuja msafara nimeshauokoa kwenye wanatungojelea, nimekwepa hiyo njia, nimeshaiacha. Abu Jahal akasema hapana, tumeshatoka, lazima leo aturudi nyuma mpaka tupambane na Waislamu. Na kweli walivyopambana, Allah akawapiga kipigo cha hali ya juu. Walikuwa ni wengi na silaha kupambana na Waislamu wadogo wenye hawana silaha. Allah akateremsha makomando wa malaika. Ndio maana kila siku katika maisha ikhlas, fanya kitu kwa ajili ya nani? Ya Allah. Allah atakusaidia. Lakini ukimweka Allah pembeni ukajiamini wewe eti ni mchoma kichwa, kitaungua. Maana watu wengi leo eti ni wachoma kichwa. Mtu anajigamba mimi mchoma kichwa, mzee wa mipango. Mtume anatuambia alikuwa akimuomba Allah, anasemaje? La takilni ila nafsi tarfata ain, Mola wangu usiniache mwenyewe katika maisha ya dunia, nipambane mwenyewe, usiniache hata muda mdogo unaolingana ingalau kufumba macho na kufumbua, kufumba na kufumbua, usiniache huyo muda. Maana anamuonesha Allah udhaifu, ni hifadhi, nisaidie. Allah akateremsha makomando, makafiri mwa hiyo vita walipigwa kipigo, 70 wakafa, 70 viongozi 70 wakatekwa nyara, na Abu Jahali kifo chake kilitokea hapo hapo mwa hiyo hiyo vita. Kwa hivyo makafiri wa Maka Wakawa na chuki kubwa, walipatwa na msiba wa hatari. Ikafikia sasa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina anaagiza wapelelezi, vijana wanateuliwa. Sikia kazi walifanya maswahaba, wanakuja ya mguu kutoka Maka kwenda, kutoka Madina kwenda Maka takriban sijui ni kilomita, sikumbuki ni kilomita ngapi, lakini sio chini ya 700 huko ya mguu. Wanaenda wanatembea usiku, mchana wanajificha majani, fasi penye pako kichakani, pako majani majani, wasionekane mpaka waingie Maka. Wakapelelezwa, sio watu wa Maka wameandaa kitu gani, wameandaa nini, alafu wanamletea habari mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au wakishikwa hukumu yao wanauawa, lakini hawajali, wanakwenda kwa ajili ya hii dini. Alafu anakuja mtu Shia, maswahaba ni makafiri, unamtazama mwenyewe gisi iko Uislamu wake haueleweki, eti atolee maweza mwanzo mpaka mwisho hotuba tukae kimya, ndio hikma eti. Hotuba haishi kabisa hapa msikitini kwetu hapa. Mimi nitasimama kama nitakuwa nimempa hotuba simjui, nitasimama taratibu nimfuate pale. Samahani kidogo, kuna jambo nataka kuzungumza katikati ya hotuba. Nitamnyang'anya maiki, naendelea na hotuba na naponda venye alikuwa anataka kusema. Hayo atumali atumwache. Ikiwa ni msikiti mwingine namsikia kwa anaanza kuwatukana maswahaba, nitasimama nachukua viatu vyangu. Hiyo Ijumaa hiyo siku nitaiheba. Nachukua viatu, we baki watukane maswahaba na wewe unaikaa hapo hapo. Nachukua viatu mimi naondoka. Acha. Sasa mtume akatuma, alikuwa anatuma kundi linaloitwa Nafar. Nafar ilikuwa ni kundi lenye watu hawafiki 10, kuanzia 9, 8, 7 kuteremka hivyo. Lilikuwa linaongozwa na kijana anaitwa Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu. Mwendeni mkafanye upelelezi. Sasa njiani, makadara ya Allah ndivyo ilivyo. Ikakumbana siku moja Makureshi, kundi la vijana wa Kikureshi wametoka Maka, makafiri wameenda kuwinda. Njiani sasa wakapita fasi kwa majani, majani yamelala hivyo, unajua fasi watu wameikaa majani yanalalaga hivyo. Wakaona mbegu za tende. Walivyoziogota hivi, na Waarabu walikuwa na experience mpaka leo, akiona mbegu wanakuambia hii ni tende ya Omani. Yaani akiiona tu mbegu, hii tende ya Maka hii, hii ni tende ya Madina. Walivyoona tu mbegu, tende za Madina hizi. Watu wasema za Madina. Palikuwa watu hapa. Tena walikuwa ni wengi. Haona kisema tena milala. Bana, hao watu wanataka kuwa wamekuja huku kwetu. Wakachukua mwale wale wana gisi makafiri wana uchungu na ukafiri wao. Afu waseme vijana wa Kiislamu kama wako na uchungu na Uislamu. Bali wao ndio wanaweza wakaushambulia. Tuendelee na maana Uislamu mnakazia bana. Wa imani kali. Sasa kama sio imani kali ni imani gani? Si imani dhaifu? Kwani sisi tunatakiwa tuwe imani dhaifu? Imani yetu si ni imani kali. Hata mkiogopa kusema mimi nimeisema hiyo. Imani kali kabisa ndio ya kwetu hiyo. Wakatuma ujumbe wa makafiri, bana, kuna watu huku tumeona, tumeni kikosi. Wakaandaa kikosi kikasambaa. Wameshatuua kule nani kwenye uwanja wa Badr. Kisha wanakuja wanatufuata huku. Wakasambaa, wakatafuta sehemu zote. Wakawakuta fasi wamejificha juu ya mlima. Wakauzunguka ule mlima. Wakiwa na mishale na mikuki na marungu na mipanga. Wakawaambia bana, mwe teremkeni. Jumweni wadogo, hatuwezi kuweza kupigana. Na mkiteremka kwa usalama hatutawafanya kitu. Tawaacheni sana. Amin. Unajua mtu akichaguliwa kwa kiongozi, kuna vitu vyenye Allah anampaga hawapi wengine. Khubayb ndiye alikuwa kiongozi wa msafara, akamwambia wenzake, wale watu hawana heri, tukiteremka tutauawa. Kila mtu ashike mishale yake, tutapambana mpaka mtu wa mwisho, hakuna kukamatwa kama wanawake hapa, hakuna hicho kitu. Hao ndio wale Allah amewasifu minal mu'minina rijal, katika wanaume palikuwa, katika waaminifu palikuwa wanaume maswahaba ambao hakuna mchezo. Wakakubaliana bana, hapa ni hivyo tu, bana, sisi hatuteremki. Vita ikaanza ya watu 9 au 8 au 7 na mji mzima. Itawezekana kweli? Wakapigana mpaka mishale ikawaishia Waislamu.
Wengine wote wakafa, yule kiongozi akabaki mzima. Kwa hivyo yeye walimshika yuko mzima, hana tena silaha. Sasa ndio ikafikia siku ya kwenda kumuua, wakatangazia sasa mji mzima, jamani, njooni muone sisi tunaenda kumuua. Kumuua nani? Ndio sahaba wetu Sa'id Khubayb ibn Adi. Katika waliotoka hayo maelfu alikuwa yemo kijana ambaye tunamzungumzia leo, Saidu ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu. Naam. Kwa hivyo walitoka wako maelfu, alladhina kharaju ila mantiqati Tan'im. Nifuateni vizuri, hicho kisa nimekupeni kina sababu. Ndio sasa tunakwenda sasa hapo. Wanaelekea Tan'im fi dhahiri Makka, nje ya mji wa Makka, bid'awati zuamai Quraish, wakiitikia wito wa viongozi wa Kikuraishi wa kwenda kumuua nani? Liyashhadu masra Khubayb ibn Adi ahadi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'da an dhafira bihi ghadra. Yeye alipobakia mwenyewe juu ya mlima alikataa kuteremka Khubayb. Wakamwambia bwana, wewe unaona umebaki wewe mwenyewe, kisha una silaha teremka. Akasema mimi siteremki. Siteremki. Hapo patatumika nini? Patatumika nini? Mkono. Ndio naambia vijana wa Kiislamu bwana, unaikalia sifuri ya kukimbia tu. Eti Jumamosi hao. Sasa wakimvamia mke wako na wewe sifuri yako ya kukimbia utafanyaje? Utakimbia juu ndio sifuri yako. Ndio unafika nyumbani mke anakutazama, kwa nuhigima abavuzi. Anakuwa mkumaliza tu. Ukifika mbele yangu ndio unajikankamua, si ulikimbia kule. Chukua vitu, karate. Hapana mchezo. Yaani kijana hauvimbi. Leo vijana wako wamekalia sipura kunyonyoa vyuma. Anavimba unaona lukipulizo. Unapigwa ngumi moja unarukia kule na ugage wako wote. Hiyo sio sport, utaugua kitundu, utaugua TB. Chukua vitu. Swahaba alikataa kuteremka, mimi siteremki. Wakamwambia bana, tunakutangazia amani, ukiteremka hakuna mbaya atakufanyia. Akamwambia kweli? Akasema kweli, ndio akateremka. Kufika tu miongoni mwao wakafika na mbana, wakamfunga pingu, wakavunja ile ahadi. Kwa hivyo leo fika siku kwenda kumuua, wakaitisha watu. Wakad makanahu shababuhu almawfur. Sasa yule kijana mwenye tunamzungumzia Said ibn Amir, tumebakia dakika zetu chache hapa. Wakati tutakuwa tutaenda kidogo kidogo sana. Tuchunge na muda wa kwenda, muda tunauhitaji tu wa fantashiru, au sio jamani? Unajua tena ndio hivyo tena ni hatari yani. Lakini tutakuwa tunaongeza dakika kidogo juu, bila hivyo itakuwa kitabu tutakimaliza kwa miaka. Allah tuweke wepesi. Bas sasa kijana Said ibn Amir wakati makanahu shababuhu almawfur, kwa kuwa alikuwa ni kijana mwenye kukamilika kabisa, yuko vizuri, na wafutuwatuhu almutadafiqa, kisha alikuwa ni mwenye amefikia sasa ile marhala ya kubaleghe ile, yani vijana kama hawa vijana machachari miaka 10 na yeye alikuwa katika huyo umri kama vile huyo. Sasa hiyo sifa hiyo ilimwezesha min an yuzahima nasa bil manakibi, ili apambane na watu, asukumane na watu mpaka afikie kule kwenye msafara, kwenye cortege imeanzia kule. Si kijana, unajua vijana Kiswahili hivyo tu. Yaani si wazee ndio unapigwa kiki tu. Ukisogea na kuwekea konongo huku mzee. Mabaki nyuma. Jana umeniumiza, naambia mzee samahani, lakini niko nakwenda huko. Ndio maana tunaambiaga watu Allah akikupa uwezo wa kuhiji, kahiji ungaliki kijana. Ukienda kule kwa mzee Alkaba utaigusa au ugusi kabisa. Ya ugusi utakuwa unaashiria tu kwa mbali hivi. Hauwezi kusogea. Watu ni wengi, wanakusukuma kule unaenda kule. Mimi mwenzako alhamdulillah niligusa, walillahi alhamd. Niligusa mzee, niligusa kabisa. Na niligusa bila kusukumana. Ni kisomo kingine hicho. Kwa hivyo hata hadha shuyukha Quraish min amthali Abi Sufyan ibn Harb wa Safwan ibn Umayya wa ghayrihima mimman yatasaddaruna almawkib. Yani ule ujana ulimwezesha apambane mpaka Hadha shuyukha Quraish, akawafikia wale viongozi wa Kikuraish. Tukisema shuyukh, neno sheikh lina maana tofauti. Sheikh kiongozi wa kabila anaitwa naye ni sheikh, na sheikh mtu mzee anaitwa naye ni sheikh, na sheikh mtu msomi anaitwa naye ni nani? Ni sheikh. Kwa hivyo tukisema hapa shuyukh, usiwaze ni mashehe wenye wanatoa mawaidha msikitini, ni wale viongozi wa nini wa Kikureishi. Kwa mfano Abu Sufyan ibn Harb na Safwan ibn Umayya na wengineo ambao miongoni mwa wale ambao yatasaddaruna almawkib, walikuwa wako mbele wanaongoza ule msafara. Waqad atahu lahu dhalika, waqad ataha lahu dhalika an yara asira Quraishin mukabbalan biquyudihi. Kwa hivyo ilimuwezesha baada ya kuwafikia wale viongozi kumuona ule mfungwa asir, ule mfungwa wa Makuraish amefungwa pingu zake. Wa akufu nisai wasibiani, huku mikono ya wanawake na watoto, washuban na vijana, tadfauhu ila sahati almauti dafa, ikimsukuma kwenda kwenye uwanja wa kifo. Ukweli wa kumsukuma, watu ndio wanamsukuma, wanamsukuma Hubaibi, yani hana usalama, hatulii. Liyantakimu min Muhammadin fi shakhsihi, wanayafanya hayo eti wajilipize kisasi kwa ajili ya Mtume. Waliyasaru liqatlahum fi Badri biqatlihi, na wajilipize kisasi kwa ajili ya ndugu zao waliouliwa kwenye vita gani? Ya Badri. Na wenyewe sema sisi tutajilipiza kwa huyu. Kwa hivyo walikuwa na hasira mbaya sana sana kabisa. Walamma wasalat hadhihi aljumuu alhashida, ili kundi lenye lijikusanya lilivyofika, biasiriha ila almakani almuiddi liqatlihi, ilipofika nafasi ambayo wameandaa ya kumuuia sasa. Waqafa alfata Sa'id ibn Amir al-Jumahi radiyallahu anhu biqamatihi almamduda. Waliofika nafasi ya kumuuia, waliandaa kwa ajili ya kumuuia yule kijana Said ibn Amir. Kwa ujana wake alisimama na kimo chake cha kuinukia, pamoja na hivyo yadhillu ala Khubayb, yani watu mkiwa wengi wakati unasununuka au sio, ili uone patatokea nini, itakuwaje. Wa huwa yuqaddamu ila hashabati almaut, huyo wakati wamemfikisha nafasi sasa, wamemchukua Khubayb, wameandaa kimti, wanataka kumsulubu, kumpiga misumari kwenye mti, afu wamshimike hivi tu, afu ndo wamuue. Sasa huyu kijana alikuwa karibu, wasamia sautahu thabita alhadi, alisikia sauti yake iliyokuwa imara yenye kutulia, min khilali siyahi niswati wasibyan wa huwa yaqul, alisikia sauti yake iliyotulia iliyokuwa imara imetulia kupitia baina ya sauti za wanawake na watoto, huku akisema, anawaambia Makureishi, yule mfungwa sasa, sikiliza watu ndugu zangu, akawaambia in shi'tum an tatrukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i faf'alu, kama mnaona mnaweza mkaniruhusu nisali rakaa mbili kabla ya kifo changu, naomba hilo. Na wewe ungeomba nini? Tumesha kweli. Ningeomba mnipe simu nimtelefonie madam. Nafasi nimeficha hela. Nataka niseme Allahu Akbar. Hela taratwai mitima yacho. Roho zishagapelekwa na hela. Naomba kama inawezekana, naomba. Makureshi akamwambia hilo tu. Wewe unaweza ukisali ndio utatoka hapa. Yeye hana nia ya kutoka, ana nia ya kuzungumza na Allah. Dakika za majeraha. Thumma nadhara ilaihi, kisha huyu mwenye alikuwa anatueleza haya ni Said ibn Amir. Tuko pamoja jamani. Huyu sahaba huyu bado hajaslimu. Kisha akamtizama, nadhara ilaihi wa huwa yastaqbilu al-Kaaba, akamtizama naona ameelekea al-Kaaba, wa yusalli rak'ataini, anasali rakaa zake mbili. Anasema ukijana, ya la husnihima, ulioje uzuri wa hizo rakaa mbili, gisi ametulia. Wa ya la tamamihima, ulioje ukamilifu wa hizo rakaa, yani amesali ametulia. Thumma raahu yuqbilu ala zuamai alqaumi, kisha baada ya kumaliza yule kijana akamwona amewaelekea viongozi wa Kikuraishi, wayaqula, akawaambia wallahi Laula an tadhunnu anni ataltu salata jazaan min almaut, kama nisingeshakia ule mfungwa anawaambia Makureishi wale viongozi, kama nisingechelea kwamba nikirefusha swala mtadhania kwamba ni uoga kuogopa kifo, lastakthartu mina swala, ningerefusha, lakini nimefupiza ili muone kwamba siogopi nini. Lakini nasikia maneno mbele, anawaambia viongozi, nimechelea tu nikirefu mtawasa tena naogopa kifo. Sisi ungewapigia magoti bwana. Ndugu zangu, naomba mnisamehe bwana. Muhammad bwana alinidanganya bwana. Alinidanganya bwana. Yaani ungemtukana hata mtume ili unusurike tu. Na baadhi ya wengine wangesema utaenda kufa kufa tu ovyo, jua watu wengine huko. Jua watu wengine wanani? Lakini swahaba ametulia kabisa. Akawaambia hayo maneno, thumma shahida qaumahu biainaihi ra'sihi, kijana akashuhudia kwa macho yake mwenyewe watu wake, sawa wale viongozi, wahum yumathiluna bi Khubaybi hayya, wanamathil kumathil, yani wanamkatakata bado angaliki mzima, wameshamsulubu juu ya mti. Mtu anakuja na kisu anakata shavu, mwingine anakuja na kisu anakata pua, mwingine anakuja na kisu anakata kwenye mnofu hapo, yani wanamkatakata bado angaliki mzima. Mnasikia wenzetu jitihada tabu waliopata, bado iko hai, hawamuui, wanamkatakata kipande. Fayaqta'una min jasadihi, wanakata kwenye mwili wake, alqit'ata tilwa alqit'ati, kipande baada ya kingine. Wahum, huku wakisema, wahum yakuluna la, wanamwambia, wanamsimanga, wanamuuliza, atuhibbu an yakuna Muhammadu makanaka wa anta naji, unasemaje? Tukutoe hapo alafu Muhammad ndio aje nafasi yako, uko tayari? Wewe ungesemaje? Ushakatwa katwa. Eba na wewe tumeamua hivi tunakuacha wewe. Alafu nafasi yako tutamwekaga kwa Muhammad. Eba na sikiliza jibu na ndio tutasimamia hapo. Sahaba fayaqul wadima'u tansifu minhu, akawajibu na damu ikichiririka kutoka katika mwili wake. Akawajibu, wallahi ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi, siwezi mimi nikapenda niwe katika usalama mimi wa hali, usalama mimi na watu wangu na watoto na wake zangu na watoto zangu. Wa anna Muhammadan yukhazu bishauka, kisha mtume akuruzwe, hapana kuchomwa, akuruzwe na mwiba. Siwezi nikakubali hilo jambo, bora mimi nife, lakini mwiba usimkuruzi mtume hivi. Radiyallahu anhum jamia. Anawaambia hayo maneno, ndugu zangu, yaliwafanya Makuraishi asira ipande kiasi kikubwa sana. Huyu mtu ni mtu wa modeli gani? Hayo yote yule kijana yuko anafanyaje? Anayaona, ndio anatuelezea haya. Na leo tutasimamia hapa insha Allahu Taala, tutaendelea kesho hapa kwenye tulisimamia kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala, tusikie ilikuwaje baada ya kuambia haya maneno. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.